Namna hiyo, msikilizaji wa Jadi Yetu, nianze tu kwa kusalimia amani ya Mungu dumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Lokoko Roho Wominige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwenye nambari za simu 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi ama tutafute kwa WhatsApp, tutakuunganisha kwenye magrupu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi zaidi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Lokoko yanapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na chochote kile unaweza ukauliza kupitia kwenye somo hilo husika, na Mwami atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja basi twende tukamsikilize Mwami kwenye somo la leo. Mwami, karibu.
Somo la pili, nje na hilo la imani za duniani, sasa ziko imani za ulimwenguni. Haya ndo ya sisi kukaa kujua. Kwa hiyo kuna imani zilikutwa kwetu duniani na kuna imani zilitoka wapi? Ulimwenguni. Ulimwenguni ni uwiano wa sayari. Hivi unavyoona sayari ya Mars, sayari ya mwezi, sayari ya jua, Lokili, sa Augusto, ziko sayari saba kwanza ambazo huwa ni kama ndugu. Alafu ziko saba zingine zimezopakana na hizi saba, tunapata sayari 10 na ngapi? 14. Hawa viumbe walioko ndani ya hizi sayari hizi 14 wanaweza kutembeleana. Hawa wakatoka sayari hii wakaenda sayari ile pale, wale wakatoka pale, hawa wakaja huku. Sasa hapa ndo tunatakiwa tujue imani gani zilitoka ulimwenguni, zilitoka kwenye sayari za wenzetu zikaja hapa duniani. Hapa ndo kukaja neno dini. Duniani hakukuwako nini? Hakukuwa na dini. Duniani kulikutwa kuna taratibu ya Mungu ambayo ni jadi na mivurugiko ambazo ni hizo mila, desturi na mambo mengine. Baada ya muingiliano sasa wa viumbe wa sayari na sayari, wakawa wanatoka viumbe wa moja wanatoka sayari ya huko wanakuja kwenye sayari ya viumbe wengine. Somo letu la uchanganuzi wa imani. Bila kuchanganua tutazijua? Haiwezekani. Inabidi sasa tuchanganue, tujue tunavyoviishi. Kwa ndugu zetu wowote wale wachukue muda, bwana kusawa, tumeishi tuko hivi. Somo letu linatuelekeza wako watu waishawahi kutoka hapa wakaenda kwenye mwezi. Hamjawasikia walimu? Si wapo tu wazururaji hao. Wametoka duniani, wamechukua vyombo vyao, kururururu, wameenda mpaka kwenye mwezi. Kumbe mwezi ndio uko hivi. Kurururu, wameenda sehemu fulani. Watu wanakwenda, mwalimu, wewe ndo huna fani ya kwenda kule kwa sababu hauna uzururaji huo. Lakini kuna watu uzururaji huo wameupata, wamekwenda kwenye sayari zingine. Na wale viumbe wa kule kwenye zile sayari zingine, na wao wametoka kule, wamekuja wapi? Duniani. Ndo kasikia hizi habari za malaika, kasikia habari za majini, Otavalti, fruti miniere, ndo haya ma aliens, mavitu gani? Ni maviumbe kutoka sayari nyingine, yametoka na mambo yao kule, yamekuja kuwaletea watu hapa duniani. Msikilizike muongezeko wa nini? Wa imani za kiutu na upotevu wao tumesha ziacha huko. Sasa hapa tunakwenda ulimwenguni. Baada ya uwiano sasa wa viumbe wa ulimwengu, sayari kwa sayari, zikaja sasa Imani za kilimwengu. Imani za kilimwengu ndo zikaitwa dini. Jadi, asili, mila, tamaduni, desturi na mambo mengine, haya mambo sio nini? Sio dini. Dini ni dira kutoka kwenye viumbe wengine wa sayari nyingine kuwaletea viumbe wa sayari nyingine. Ni kama wewe ukitoa lako hapa ukilipeleka sayari ya aliens kule, wakalipokea, we kule umewapelekea nini? Umewapelekea dini. Isipokuwa sasa wewe utaenda sasa kuwafafanulia kwenye upande wenu, hii itakuwa ni imani fulani, lakini kule kwetu hii ni taratibu ya jadi. Kwa hiyo na nyie tafuteni jadi ya hapa kwenu. Hatujui. Naambia yalitunzwa kwenye kitabu huko duniani. Viumbwa vya kwanza vilinukuliwa viko hivi. Kwa hiyo leo unasikia tu kuna majini wako duniani, wamekuja, wanakuja kufanya kazi zao, wanasumbua watu, vurumai kubwa. Waliletwa na mambo mengine ya kibiashara za kilimwengu, lakini zile biashara haziwezi kwenda bila kwanza kuwabana watoto wa nini? Wa watu, kwa sababu wenyewe si ndio wenyeji hapo duniani. Na kuwabana kwao maana yake hao watoto wa watu waache zile imani za kiutu, wafate imani za kilimwengu. Kwa hiyo kuna watu wamebaki kukariri tu. Wamebaki kukaririshwa. Akiona tu yeye aishakopishwa dini fulani, anahisi kwamba hiyo dini ndio kila kitu. Kumbe ukienda kule China unakutana na muhimili kutoka kwa dragons. Viumbe aina ya dragon walishapeleka imani pale China. Dragon sio viumbe wa ulimwenguni na sio viumbe wa duniani, wametoka huko ulimwenguni wamekuja duniani, ila ukanda wa China wakawashika wa China na watu wengine kule, wakawaambia shikeni ya kwetu haya, hamtaki tutamwaga moto hapa, tutaunguza watu wote hapa. Wengine wakawapinga kule China, wengine wamewafanya nini? Wamewakubali. Imani ya kilimwengu zikashuka duniani. Dragon na yeye akakamata watu wake na mambo gani na nini kila kitu. Hiyo ni dini, kumbuka. Hiyo tayari ni dini, lakini kutoka kwenye viumbe aina ya dragon. Na iko dini iliyoletwa na malaika, na iko dini iliyoletwa na majini, iko dini imeletwa na Fruti Minier, aliens, iko dini zimeletwa na Otavalt, iko dini zimeletwa hivi. Ni viumbe wa sayari nyingine, wametoa maadili yao ya kule, wamewaletea maadili yao viumbe wa sayari nyingine. Na haya maadili yao yote haya sio uchamungu. Tuitabele ochi longe bata. Mnajuaje sasa kama sio uchamungu? Inabidi sasa mnachukua uchamungu. Duniani si ulikutwa? Au uchamungu ulikuwa hakuna? Si jadi ilikuwepo? Sasa chukueni yale walioleta malaika, wekeni pale mezani. Chukua haya waliokuja nayo majini, weka hapa mezani. Chukua na maelezo ya jadi, weka hapo. Chukua haya walioleta dragon China, weka pale, alafu tazama. Ukitazama pale mwalimu, unakuta huku nyie ndo mlikuwaga mnaabudu Mungu, mnalia na Mungu, afu mmepoteza mwelekeo. Hawa wanakuja kuleta maadili ya kumwabudu Mola. Hawa viumbe wa ulimwenguni wanaleta maadili ya kumwabudu nani? Mola. Mola ni kiumbe aliyeishi ima anayeishi, isipokuwa ni kiumbe tu alosimamia viumbe wenzake kwa mamlaka kwenye njia ya kiimani. So mamlaka yako serikalini, si ndio? Ni mamlaka nguvu hayo ndani ya serikali, lakini hata imani pia ni mamlaka ya kiroho. Mwalimu, naeleweka vizuri eh? Imani ni mamlaka ya nini? Ya kiroho. Sasa moja kwa moja hawa viumbe wa ulimwenguni wakaleta na wao ya kwao. Sisi huku tulikuwa tunamwabudu Mungu, acheni habari za Mungu.
Hapa tutakosana kabisa, mnaleta habari za Mungu. Sababu mkishika Mungu hawa wataumbuka dakika 10 tu. Hawa wote malaika unasikia watu wananasibu, dakika 10 ni nyingi, wataumbuka. Sasa tufanye nini? Ni mbinu tu, kwa sababu nyinyi si viumbe. Mnazungukwa tu, mnawekewa wanazuoni, wanawekewa watu hivi, makelele mengi, unasikia tu ni imani fulani ndio zitakazi nasemwa semwa kutwa kucha. Yaani unazoea. Yaani unafanya kwanza uzoee ili ukichukulie cha kawaida. Alafu humo sasa ndo wanachukua wanafadhili. Imani za kilimwengu zikaja wapi? Duniani sasa. Na zenyewe zikawepo, zikaanza mikikakika yake, na watu wakaanza kuabudishwa humo. Lakini ukiabudu ndani ya imani za kilimwengu, unamwabudu Mola. Ukimwabudu Mola, haumwabudu nani? Haumwabudu Mungu, kwa sababu Mola ni kiumbe kimechoishi, na utasikia kinakuja na makatazo yake. Haya mambo mimi niliwakatazeni nyinyi. Mungu aishakuja kumtokea mtu akamwambia kwamba wewe nishakukataza wewe usinywe hiyo pombe. Mungu aishakuwekea dira kwa mtu wa kwanza, alafu mtu wa kwanza akakukataza usinywe bila maelekezo. Wewe ukikataa yale ya mtu wa kwanza, Mungu akusemeshi. Sababu ya Mungu yameisha sema tangu biagan baada heri. Ule muujiza wa Mungu kumsemesha mtu wa kwanza uliishiaga pale. Lakini tena Mungu kaa anapiga story na wewe, mbona hiyo shuka umejifunika hivi? Hebu jifunue hapo. Ingia huku chumbani. Hayo sasa tukayakuta kwa nani? Kwa Mola sasa. Kwa sababu Mola ni viumbe vinavyoishi. Kwa hiyo ukikichukiza kinatuma majeshi yake. Watu gani wameniasi pale? Watu fulani, hebu waagizieni kwanza. Wanatumwa viumbe, malaika, majini, wanaenda kuleta athari ile sehemu. Wameathiriwa hivyo, walimu wangu, ni watoto wa watu. Ndio maana nachukua kipindi, nina mambo mengi kuliko mabilioni, lakini nachukua kipindi angalau mpate somo kwa uchache. Nanyi kwa akili zenu zimevyokuwa kubwa, niye ni rahisi sasa kumwambia mtu yoyote, kumbe ndugu yangu tulipoteaga hapa. Kwa hiyo mtu yoyote akija na habari zake, wewe mlete kwenye uchanganuzi wa imani. Ndio somo letu. Uchanganuzi wetu tu wa kuamini kwamba kwa nini imani. Usikariri sasa. Sio kila imani ni dini. Imani aina ya dini ni imani kutoka sayari nyingine kuja sayari nyingine. Hiyo sasa ndo mnashikishwa na hao viumbe. Kwa hiyo inategemea sasa mmeshikwa na viumbe gani. Wakiwa mawakala wa malaika ndo mtaenda hivyo. Tukuza malaika, tukuza malaika. Ukienda kule China malaika hatukuzwi kule. Utakuta kule dragon, mameno na mavitu gani ndio yanatukuzwa kule. Unatamani ukapeleke kule na wewe imani yako kule, unaona mamola kwa mamola wanagomba. Kwa sababu kila mmoja aishapata watu wake huku wa kuwaabudisha. Kwa hiyo watoto wa watu, msiseme eti kwamba akili zetu zilizikwa, zilipelekwa wapi. Nitachukua muda mpaka nitakavyoenda hapa chini ya udongo huu. Nitayasema tu haya, nitayasema tu. Hii kunywa pombe, fanya mambo gani, haya ni mambo yetu tu ya kuweka akili sawa sawa. Lakini haya nitachukulia muda, nachukua muda nawaambia sasa wadogo zangu, makaka zangu, wadada zangu, mama zangu, unaona mambo yetu sisi ni haya. Haya yalokuja kutoka ulimwenguni, haya tuliletewa. Kuna biashara za kufanya wewe hapa unapeleka mzigo wa pamba pale Kongo. Na kuna biashara zinatoka sayari ya duniani zinaenda sayari ya Mars kule. Aliens wanataka vitu fulani kutoka kwenye dunia, hapa wanatafuta mawakala. Hapa ndiko kukaletwa kwa imani zile ziletwe hapa kwa niaba ya kupata mawakala wa kufanya biashara hizo. Sasa wewe ukiona unafanya biashara unatoa container pale China unaleta hapa.
Akili yako inakwambia eti nafanya biashara bana, nimetoka Canada nimekuja hivi na nini. Hizo ni biashara zako za duniani. Umetoka hapo China umekuja Afrika umeleta vimanguo hivyo watu wamevaa. Wewe biashara za kilimwengu unazijua. Hizi dhahabu wanazokawa na uia watu wanafanya, mnajua ni viumbe gani wanataka hivi vitu? Wako viumbe wanataka haya madini yenye ubora. Alafu wale sasa kwa sababu bara la Ulaya mnaambiwa walianza kuwa mawakala muda mrefu wa hivi viumbe. Nyie mmeletewa tu haya mambo. Waafrika, watoto wa Arikas ambao mliitwa Waafrika, ni watu mnapasa kuhurumiwa sana. Kwa sababu vitu vyote vile mkaletewa. Lakini mmeletewa na wazazi wachache wakajitahidi kuchanganua, lakini sasa changanuzi ya mwisho huwa ni mimi himu ya kuishi kwa waja. Usiniambie kwamba wazazi hawakukutaka wamekuchanganulia. Kidogo kidogo nakuta kuchanganulia. Unapita huko humulungu nini hivyo, wamejitahidi kwa zama zao. Wamejitahidi. Wakasema yale na nini kila kitu. Kwa hiyo ukifananisha yale ambayo himu nimesema na mja tu fulani nilimsikia pale, kidogo akili yako ina wasiwasi. Akili yako inatakiwa kutazamwa. Kama kuna madaktari wa kutazama akili, unabidi upelekwe wakakutazame, sijui hizo chenga zimetoka wapi. Kwa hiyo tunatokea kujua kwamba ulimwenguni ni uwepo wa masayari na viumbe wa sayari kwa sayari walileteana na wao imani zao. Hapa ndiko duniani kukaanza kuweko na kitu kinaitwa dini. Kwa hiyo sasa sio jambo baya kama wewe unaitaka kuishi hivyo, lakini usiende kuita ni ya nini? Ni ya kimungu. Usiende kuita ni ya kimungu, kwa sababu la kimungu duniani lipo, ndo hili hapa. Likikushinda limekushinda hili moja. Hakuna la Mungu linawagawa watu. Siku zote la Mungu linafanya nini? Linaunganisha watu walioharibikiwa. Mlofanya mambo gani? Rudieni hapo mjue utu wenu umeharibika hapa. Sasa misingi ya imani za kilimwengu ni kuhakikisha kwamba mmekuwa mafungu mpaka dunia inatanduka, kwa sababu kila mola anagombania watu wa namna yake. Mungu hawezi kugombania wewe, kugombania kazi. Mungu kaumba mende mpaka jongoo, wewe mtu wa juzi tu. Eti Mungu amekaa kuwa bize kukugombania. We mtu wangu usipotee. Iko hivi, Mungu mwenye vyote. Mungu ameumba viumbe hivi unavyoviona. Mungu nakukata na kuja kukushobokea we mtu. We mtu ni kikorokoro tu, tena kiumbe cha juzi. Mimi nimechukua historia ya utu nimeitoa hapa. Mnaona haya manyani, magorili, masoko mtu, mavitu gani? Yale ni maviumbe yametutangulia hapa duniani, yana miaka mingi kutuzidi. Sasa sisi tuna uwenyeji gani? Sisi ni episodi ya hao za hizo sura hizo, tumekuja kuziba pale walipoharibikiwa ndugu zetu. Nyani washaharibikiwa, sisi tumekuja sasa, shikeni ule msingi sasa, hawa wameharibikiwa hawa. Tunakuja kuziba. Sasa waliharibikiwa sehemu gani? Fateni jadi. Jengeni pale, fanyeni, fanyeni, fanyeni. Hawa nyani wameshindwa, upumbavu huu wamekalia hivi, ndio maana wameshindwa na maisha. Haya, mtu akawekwa pale. Na wewe ukishindwa, na wewe mwalimu ukishindwa, heregen. Ndio hizo laana unazosikiaga. Ukisikia kwa Mungu kuna neno kulaaniwa, ni viumbe wamepewa mfumo na jadi yao, alafu wakauona ni upumbavu ule mfumo, alafu wakaenda kuchukua mifumo yasiokuwa ya kwao wakayafanya maisha. Wote wanaishia kwenye kulaaniwa. Viumbe wameushika jadi utawaona mpaka leo wana umoja wao. Wewe watazame sisimizi hapa, wakitokea sehemu yoyote hapa, tafuta tundu lolote sisimizi, ukiwaona wako mchinjio, wamebeba tu magunia, wako pamoja, wameingia huko, wamepita huko, waenda huko. Na ukitoboa huko chini ya ardhi utakuta kuna sehemu, kuna soko kubwa, wamejazana huko hadi huwezi kujua idadi yao. Huko wanakuja kutafuta biashara tu, wakizipata huko wanapeleka huko kwa wakurugenzi. Wameshajua umoja wao wale, wameshajua namna ya kuishi. We mtu bado ni mgeni wa kuishi, eti bado unataka kujiita na wewe ni kiumbe bora.
Ndio tunakuja tunarejeshana, tuacheni mambo ya kupambiana vitu ambavyo vimetupotosha. Tuondoke tu kwenye hayo. Ndo sababu ya kutoa somo la kilimwengu, kwamba imani za kilimwengu ndio agenda zinazoitwa nini? Dini. Kwa kuna mtu akiitaka inakuwa sio kitu kibaya, si yeye ametaka. Lakini ukienda kule utakuta tu Mola huko alikasirika bwana, watu fulani wakamuuzi pale, ni kiongozi fulani wa majini, ukamuuzi, akatuma majeshi yake akawaharibu pale. Yeye aliwakatazeni zinaa ile, nyie mmeifanya, anakuja. Ile sio gharika za Mungu zile, walimu. Ile ni viumbe waliowadhibiti viumbe wengine waende chini ya masharti yao. Wale viumbe wakishindwa, mnatumiwa sasa viumbe wakuja kuwaadhibuni. Sasa unasikia Mola anakuwa na majeshi. Majeshi makubwa na hivyo, na ndani ya majeshi kuna huyu hapa yuko hivi, yuko hivi. Mungu hana jeshi. Mungu mwenye vyote ana muujiza wake. Muujiza ni nje ya rangi zinazoonekana. Wewe utaleta habari ya tu majeshi hapa. Kwa hiyo wewe ukilikosea la Mungu, wewe unajijua ni wewe tu mwalimu. Lakini uwezo na nguvu za Mungu umetamkika kwa majina yake. Kama Mungu amekuwa na jina, uwezo, nguvu zake, ajizi zote zina majina kwa yale matokeo yalowatokea wacha Mungu zamani. Utasikia Sakibari, Biagan Badaher, Kaumba dus Kaumba, Vadizir ko Vadizir. Wewe utafikiri unataja vitu fulani, unataja mambo ambayo hayaishi hayo. Lakini huo ndo uwezo wake Mungu unaofanya kwa viumbe vyake. Kwa hiyo mwalimu, nimeona nichukue hili somo chache na nitaendelea kuwa nachukua nafasi hiyo ndogo ndogo kwa lengo tu. Lengo tu ni kuhakikisha tujue kwamba tumepata uchanganuzi wa kuamini. Somo letu linasema uchanganuzi wa kuamini. Yaani kaamini haukatazwi imani yoyote ndani ya hizi nilizokutajia hapa. Lakini kama unatafutaga Mungu kwa akili yako utajuaga imani ya kimungu ni ile pale kwa hoja zozote. Na ukitaka kuingia, ingia kwenye vitabu vyovyote utakuta haya ninakwambia mimi kwamba hawa ni viumbe walitoka sayari hii wakawaletea watu wengine maadili hapa. Wale wakapata yale maadili na tutaishije wenyewe, tuwapate wenzetu. Wakachukua yale wakaja wakawahubirieni na nyie. Si ili muwe wengi. Lakini sio misheni yenu ile. Ile ni misheni ya hao viumbe. Sasa wale wako vikundi mbalimbali. Ndio maana utasikia huku kuna malaika, utasikia huku kuna majini, utasikia huku Amerika ya Kaskazini kuna aliens, utasikia huku kuna madragon, kule kuna hivi. Wameisha gawana watoto wa watu hao waliotii hivyo viumbe vya ulimwenguni. Tuitabele ochi longe batari. Bila shaka sidhani kama litapotea vichwani mwenu. Sidhani kama litapotea vichwani mwenu. Lakini tunatokea kujua kwamba imani ya kilimwengu moja kwa moja ni imani iliyotoka sayari moja ikaja sayari nyingine, na huko watu wakabaki waabudu mamola. Kwa maana mamola ni viongozi. Wakiwa ni majini, yule kiongozi wao top, yule ndi mola wao. Kwa hiyo yule ana maisha yote. Akiwa amekufa ile roho yake, hata roho yake inaweza ikafanya nini? Ikakutokea, sababu aliwahi kuishi. Kwa hiyo ukisikia kuna watu wanakuambia sisi Mungu roho ikitokea pale tunamuomba anatokea, ni mola yule yule, ila alishafanya nini? Aisha kufa, aishaacha maisha ya kimwili akafa. Kwa maana hata bibi yako leo akiwa yuko kimwili pale utamnyang'anya kanga na vitu gani? Akifa akaja ndani ya ibada yako ndani, anakuja na zile kanga, anakuja kama nuru, anakuja kama mwanga mwepesi ambao uko pale, lakini utasikia tu sauti inatoka, mimi ni bibi yako Echa. Hii vitu mnavyofanya hapa Nyie mmetoa wapi hapa hivi vitu? Bibi anacharuka pale bana, huu mzimu unatusumbua sana hapa kwenye familia. Haishi tena kimwili, ni roho tu ile. Anakuja anakataza yale, mmempinga, atawabana masikio, atawaharibia mazingira, lengo mjue alichokisema ni kitu gani. Ukasikia kuna mizozo ya mizimu. Kwa hiyo hata viumbe wengine ambao sio watu, na wao wana mizimu ya kwao, kwa maana wana roho za viumbe wao waliokwisha kufaga kule. Sasa kuna mtu akaagi kujuaga eti anafikiaga tu malaika wapogi kiroho tu. Waliumbwaga wenyewe ni roho tu. Sasa anakuwa hata hajui sasa maana ya maandiko. Roho unaweza ukaishika hivi na ukaipiga kofi. Moshi hivi utokee pale, wewe upige ngumi huo moshi inawezekana? Ukaukate panga? Haiwezekani. Lakini hao ni viumbe waliuawa, wakafanya vitu gani? Wako kimwili. Kuna zama walikuwa kimwili, wakifa zile roho zinakuja kama roho za wale viumbe. Sasa unaona watu wanapata tabu kuelewa wakati wana akili. Kumbe yote tatizo nini? Changanuzi ya kuamini. Ndio maana tunasema si tusali, tufanye vyovyote, lakini kwanza lazima sasa, na hususan mwaka huu ni mwaka nimeuweka kwa ajili ya somo kwa somo. Somo kwa somo litakalotusaidia wanajadi, lakini mwisho wa siku liwasaidie na ndugu zetu ambao sio wanajadi, kwa sababu hata wao wanahangaika kwa kiwango kikubwa. Nani Mungu? Nani Mungu? Mungu anaabudiwa bara letu la Afrika, bara la Arikas ndo kuliabudiwa Mungu na ndo jina la Mungu lilibaki. Wale wote kule wanatakiwa kwanza warudi hapa, tuwafundishe upya ndo wajuage Mungu. Asitoki mtu China akakwambiaga anajua Mungu, sijui mtu katoka Waarabuni, sijui katoka wapi, hata anajua Mungu. Mrudishe hapa, umfundishe Mungu, afu umwambie kwanza taratibu za Mungu ni zile pale. Asisi huku Mungu aliongea, Mungu aongeagi mwalimu. Mungu aongeagi. Mungu aishaweka mfumo wake, umekaa pale kwa kiumbe cha kwanza, kile kiumbe cha kwanza kinaacha maadili. Mmeshindwa na hayo maadili, mmeshindwa na ujinga wenu wenyewe. Sasa sisi chimbuko, mimi himu ya kuishi kwa waja nazaliwa na kuwa chimbuko ya hilo, na kuwa na visababishi vyote vya somo hilo, na kuja nasema ya Mungu ni yale yale. Kuna Mungu alisema pale, ambia hapana, achana na hizo habari. Achana na hizo habari. Hivyo ni viumbe vilivyo control viumbe vingine. Mungu akusemaga na kiumbe. Tuliajuaje ya Mungu? Muujiza wa Mungu kuanzia kwa mtu wa kwanza. Ilikuwaje wakarisi mababu na mabibi na mababuza mpaka hapa tulipo? Sasa mwalimu, mbona ni zamani umejua? Wewe jina la Boga umelijuaje? Ulilitunga wewe? Nilikuta inaitwa Maboga. Na wao walitoa kwa nani? Walitoa kwa babu ya babu yake, na alitoa wapi? Alitoa huko mpaka unarudi hadi kwa mtu wa kwanza. Alafu mtu anakuuliza swali la hovyo kabisa eti ulitoa wapi? We ndizi ulitoaga wapi wewe? Ndizi kuita ndizi ulitoaga wapi? Jiwe uliita wapi? Libanga na mambo mengine. Yote wewe ulitoaga wapi? Nikikurudisha kwenye lugha za asili nakwambia yote yalikuwepo haya hapa yote. Ukinirudisha kwenye jadi nakupeleka kwenye jadi na majina yote ya jadi. Ukirudi kwa majina ya kawaida nakwambia yalikutwa wazazi wetu walikuwa nayo. Sasa lugha ya ulitoa wapi, ulitoa wapi, unaambia hivi. Tuitabele ochi longe bata. Basi kwa baraka za Mungu mwenye vyote tuweze kupata paa mbili ili tuweze kushukuru kwa zambali ya leo kwa kuweza kupata ibada maalum.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Ni wakati wetu wa furaha kwa kukutana pamoja kwa kumbukumbu ya mtu wa kwanza na mke wake, yeah. Tusipofanya hatuwezi kujua mwanzo wetu ulikuwa wapi na tutaishia wapi, oh, wapi. Kwa maana lenyewe ndo tunzo liliyetunza agano letu mimi na wewe. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Mambo tuliyoaswa kwa wazee ndiyo mambo muhimu kabisa ambayo si tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Na mambo hayo ni kujiimiza akili zetu, tuhakikishe tumerudisha umoja wa utu. Tukiona tumeliweza hilo, tumefanikiwa kwenye dunia. Tukiona tumelishindwa hilo, tumeharibikiwa kwenye dunia. Kwa maana hilo ndo jukumu tulilopewa sisi wote, sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Na kazaliwa Mwamilokoko ROWOMINIGE mtoa Mungu kwetu, kwa kuja kutoa ufunuo, kila mmoja ajue kwamba hili ndo jambo letu, na kila mtu ana kwao, ila sisi wote na watu wote tuna kwetu. Bila shaka kwao na mtu hapawezi kufananishwa na kwetu, ambao tupo hapa tumekusanywa na upendo na mapenzi ya kimungu. Hakika tumejali na tutaendelea kujali, kwa maana ndo maisha yetu katika kumtii Mungu aliyetuumba. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote.